Hamna, ni maamuzi binafsi kama mchezaji, nikaamua tu nihame. Nilitumikia Leopard kwa muda na ikafika wakati sahihi wa mimi kuchezea Fimbo na Fimbo. Ya, nikachukua maamuzi yangu kama mchezaji, yani kama hakuna sababu nyingine.
Kwa tetesi za watu wanasema kwamba Jimpo ndo alikufanya ukimbie.
Hakuna mchezaji mwenye kafaa mchezaji mwenzake akimbie, hapana. Na huyo mchezaji unayemuongelea sio mchezaji wa kunitisha mie mpaka nikimbie timu, hapana. Alinikuta mimi niko kwenye timu na niendelea kucheza timu mpaka ishalifika yeye, na nilikuwa nafanya mambo yangu kama mchezaji. Ni mie tu maamuzi yangu niliamua. Kwa hiyo ni mchezaji mdogo sana kusema tu kwamba kanikimbiza kwa timu, hapana.
Kwa hiyo utawaambia watu nini kuhusiana na hiyo kauli kwamba Jimpo ndo alikufanya uhame? Kitu kimoja tu unaweza kuambia wale mashabiki.
Siwezi kapenda mdogo wangu akose kuongeleka, kwa hiyo acha ongeleke naye, acha yende hivyo hivyo tu.
Ya, nafikiri majibu umeyapata. Muda ulikuwa umeshaisha wa kutumikia Leopard na kwa sasa kwenye Fimbo na Fimbo. Mechi ambayo ilipita.
Mechi iliyopita nilibahatika kuanza mechi, nilicheza kama namba 10. Kipindi cha pili nikashuka kama namba 8, nikabahatika kutoa assist. Ya, na ilikuwa mechi nzuri japokuwa nilitoka kama sub, lakini ilikuwa mechi nzuri sana na ya, ni mechi yangu ya kwanza na kutoa assist. Kwa hiyo mafanikio ni tushaanza yaona na nilifanya vizuri sana.
Na kwenye game hiyo mlifanikiwa kufunga mabao mangapi?
Ilikuwa 4-3.
4-3. Mlikuwa mnacheza na akina nani?
Tulikuwa na South Dakota, inaitwa African Lion FC ya South Dakota.
Utawaambia nini wapinzani?